Umekujaje Nairobi? Umekuja lini?
Naam, hapo sasa. Nairobi, mi kuja Nairobi.
Not kukujaje Nairobi, but kuja Nairobi tena.
Aha. Sasa kuja Nairobi tena sasa.
Tena, tena.
Nilikuja courtesy of Paul Mukoma kwa mara ya kwanza.
Mara ya pili.
Kwa mara ya pili nilikuja courtesy of Paul Mukoma sasa. Wakati sasa tumejuana na Paul Mukoma hapa na pale. Paul Mukoma akanieleza kuwa yafaa uje utufanyie advert ya Talanta Institute. Mimi nikaja Nairobi, nikafanya advert ya ilikuwa ya dakika moja nadhani. Kanipa mihela mizuri tu. Hizo hela nikaamua sasa mimi nilipotoka mjini na hizi hela acha nijipange huku mjini sasa. Hivyo ndio sikurejea, hivyo ndio sikurejea mjini.
Navakholo.
Kama naweza kuja nikafanya kitu kama hiki kwa dakika moja na nikapata hizi hela, kijijini sirudi.
Ulikuwa umemaliza kusoma?
La.
Hey! We, hiyo ni mara ngapi?
La.
Ya tatu ama ya nne?
Hiyo ni mara ya tatu. Sikuwa nimemaliza.
Ya tatu.
Nikaamua sasa hapa wacha maisha yaanze upya tena. Nilikuwa natamani jinsi nitafika mjini na nimefika.
Ukaanza tena.
Na nilikuwa natamani jinsi vile nitakutana tena na Mike Kagongo.
Muendeleze kwenye mlikuwa mmekwama.
Tuendeleze. Na sasa nimefika. Nyumbani sirejei. Naam. Hivi ndo nilijipata hapa hadi wa leo.
So at what point do you catch up with Mike sasa?
Sasa Mike aliposikia niko mjini, akaniambia sasa wewe nitafute na unajua pa kunipata, si ati hujui.
Usitoke, usitoke.
Mike ananiambia unajua pa kunipata. Sasa mimi nikaamua kule kijijini sasa mimi huko sirejei. Sasa tukaanza kuongea na Mike hapa na pale nini na lakini unajua Mike saizi yuko engaged, kumpata lazima pia naye atafute muda. Lakini akaniambia mimi kutafuta muda itakuwa ngumu. Sababu kila wakati unajua alipofika pale TV47 akapandishwa madaraka kidogo, sasa ndio senior reporter wa politics pale. Kwa hivyo mara mingi kumpata ni nadra sana. Kwa hivyo akanialika pale Radio 47 na TV47 kipindi hicho. Na akani introduce kwa jamaa anaitwa aliniintroduce kwa jamaa anaitwa Lucky Eriano. Natumai unamjua. Lucky Eriano pale tukafanya naye kipindi wakati fulani kimoja tu. Tulipofanya naye kipindi kimoja wakati huo, nakumbuka tukiwa studio sasa, tulikuwa mimi na Lucky pekee. Lucky ameleta kama mgeni pale. Kwa hivyo tukiwa pale, baadaye nani akaja Hassan mwana wa Ali. Akaja baadaye.
Ulikuwa umewahi kumuona?
La,
Na ulisema ulikuwa umepewa namba yake, ulikuwa umewahi kumtafuta?
nambari yake huko sasa tulikuwa nilikuwa kuna wakati kuna kipindi nilimpigia wakati fulani, lakini unajua Hassan kama hamja nini sana atakutreat style fulani very rough. Nika give up, nikaachana naye. Nikaachana naye, nikaamua mambo yake hata juu tulivyoongea na yeye wakati huo sikupenda. Naam, sikupenda.
Na anajua hukupenda, ulimwambia?
Sijai mueleza hadi wa leo.
Labda atawatch hii video, labda atawatch hii video, atajua hukupenda.
Sikupenda. Sasa nilipokuwa pale sasa, Hasani akaja. Akatupata tukiwa pale katika mjadala wa sports. Akaingilia pia. Na alipoingilia pia nakumbuka pia hicho kipindi tulifanya pamoja na natumai unamjua Wadi Mwema.
Yeah.
Pia Wadi Mwema alikuwepo pale, huyu jamaa wa news alikuwepo pale, tukafanya kipindi. Baada ya kufanya kipindi, Hasani kuna vile ikafika pia kipindi fulani nikapigiwa simu na jamaa anaitwa Duncan Mutua. Duncan Mutua ni mwanahabari wa sports huko kwenye televisheni. Akaniambia nimepatiwa nambari yako na Hassan mwana wa Ali. Nikajiuliza Hassan mwana wa Ali amekupaje nambari yangu? Na hata kile kipindi ambacho tulikuwa na Hassan pale ofisini hatukuzungumza, tulipoachana tu pale kwenye redio, kila mtu akaenda zake isipokuwa mara ya mwisho sasa ndipo nitoke sasa studioni wakati huo aliniita na akaniambia Lucky anakuita. Unaona? Hivyo tu. Sasa akaniambia nimepatiwa nambari na Hassan mwana wa Ali. Kwa hivyo wewe kuja. Mimi nikaenda studio. Kwenda studio akaniambia sasa nina kipindi hapa cha sports na hicho kipindi kilikuwa kinafanywa saa 11 za mchana. Tukafanya kipindi pale. Baada ya kufanya kipindi nikarejea zangu nyumbani. Kisha baadaye tena baada ya muda mfupi tena Duncan pia akanieleza kile kipindi ambacho tulikuwa tunafanya kila saa 11 tumeshift hadi saa ngapi? Hadi saa 4 za usiku. Lakini sasa hicho kipindi ni kama niko peke yake. Kwa hivyo nakuhitaji wewe unakuja kama co-host. Bas. Ikawa ndio hivyo, nikawa naenda pale kama co-host, ilikuwa ni kila Thursday za usiku.
Tukapiga kipindi, tukapiga kipindi, kisha baadaye kile kipindi ni kama sasa walikuwa wanafanya pia kubadilisha mambo kadha wa kadha hapo kwenye televisheni, ni kama kikatolewa pia. Sasa kilivyotolewa, kipindi kingine kikaanzishwa siku ya ilikuwa ni Jumamosi. Naam, Jumamosi. Sasa hapo ndipo sasa nimeanza kujuana na watu kadha wa kadha mle nini na nini. Sasa baada ya hapo ndipo sasa nimeanza kufahamiana sasa vizuri kwa undani na Hassan mwana wa Ali. Tumeanza kuzungumza nini na nini hapa na pale, na hapo ndipo sasa nijipata kwenye redio sasa.
At this point umeshapewa maybe terms, sasa uko kibarua ama we uko tu unajibamba up to that time?
Wakati huo ilikuwa nikienda kuna kitu kidogo ambapo ulikuwa unapatiwa angalau kupigia mwili pole.
Kusustain.
Naam.
Well,
Naam.
sitaki kuingilia sana how you are working with radio ama ni Radio 47.
Aha. Aha.
Sitaki sana kuenda huko kwa sababu tunaweza kuharibu.
Aha. Aha.
Tukienda huko tunaweza kuharibu.
Aha.
Basically, by the time umefika Radio 47 and uko on air, how are you feeling?
Mhm. Mhm.
Do you feel like now, okay, nimetimiza ndoto zangu sasa. This is what I was dreaming of.
Aha. Naam, nakumbuka wakati huo nikiwa na dream. Nilikuwa nasema jambo la kwanza ni angalau sauti yangu imeenda hewani. Hilo lilikuwa jambo langu la kwanza ningependa kutimiza. Na jambo langu lingine la pili nilikuwa ningependa kutimiza ni kuwa nimekutana na jamaa anaitwa Arsene Wenger. Unajua wakati huo tulikuwa na baadhi ya ndoto zenye unaona ni kama ni mtihani kutimiza, lakini kwangu kwa sababu nilikuwa napenda soka, nilikuwa nasema nikutane na Arsene Wenger. Kwa hivyo jambo la kwanza natumai nilitimiza, na kipindi hicho nikimsikiza sana Hassan mwana wa Ali, nilikuwa natamani sana nifanye kazi alongside Hassan mwana wa Ali wakati huo.
What is your feeling on the very first time ulikuwa umeketi hivi alafu Hassan mwana wa Ali anaingia.
Eh? Eh? Eh. Ah.
Anaingia, mtu umekuwa unampigia simu apati aongei vizuri, akubambi.
Eh?
Hassan mwana wa Ali anaingia, unaona, ukiangalia hivi unaona hii ni Radio 47.
Ai. Uh-huh.
Na ukiangalia hivi unaona anakuwa na kilemba, not kilemba, tarbush.
Naam, naam.
Unaona mtu anaingia na tarbush.
Ah, Hassan mwana wa Ali.
Alafu unasikia huyu mtu ni Hassan mwana wa Ali.
Eh. Uh-huh.
Mtu ambaye umekuwa unaota, unatamani, una ndoto ya kukutana naye.
Ai.
What is the first thing that happened that came into your mind?
Mm.
Roho yako ilipiga ama ulikuwa tu uko fresh?
La, siwezi nikasema roho yangu ilipiga, lakini nakumbuka kitu ambacho nilijisemea kimoyomoyo. Nilisema tu wow. Ha? Kimoyomoyo lakini. Sema tu wow. Ha? This is what I was dreaming for. Yani that feeling was absolutely amazing. Absolutely amazing. Wakasa mwenyewe ameketi pale kwenye dungu sasa anawasha ile microphone. Ai jamani.
Unaona ni kama unaota hivi. Ni kama ndoto.
Nakwambia tamu sana. Mm.
How would you speak about Hassan mwana wa Ali before you met?
Uh-huh. Uh-huh.
Ulikuwa tu unamjua tu.
Uh-huh.
Ulikuwa unajua Hassan mwana wa Ali ni mtu fulani.
Naam, naam.
Hapa ukapewa namba yake ya simu, hamkupatana.
Uh-huh.
Then sasa umeinteract naye. What type of person do you think he is?
Uh-huh. Najua wakati mwingine usijaji mtu kabla hamjakutana naye, hamjaonana naye, kwa sababu Hassan mwana wa Ali ni mtu mwenye mkisha gel na yeye, ni jamaa na roho safi sana. Ni jamaa mwenye ukikwama ukimweleza iko hivi na hivi na hivi, atakusikiza na atakuelewa. Na si tu kwa sababu hata ukiangalia wale watu ambao wamepitia kwa mikono yake pia, akina Steven Mkangai, akina nani pia, ukiangalia ni jamaa ambaye yuko tayari kukuza talanta. Na ni mtu mwenye naweza sema ana ukarimu fulani wenye huwezi tarajia. Mara ya kwanza kama mjajuana mtakorofishana nini na nini hapa na pale. Nakumbuka upenda kunieleza kitu fulani hapa. Upende usipende lazima nitakubatiza kwa moto. Ha?
Amope ni nani by the way? Who is Amope?
Eh?
Amope ni nani?
Amope. Tusiende huko sana kwa sababu
No, I just want to know who, mi nasikiaga tu Amope.
Eh, Amope, eh.
Sijui ni nani.
Mhm.
Like, is it a specific person?
Eh.
Amope ni nani?
Amope. Amope. Okay, kwa kifupi Kuna Amope. Amope yupo.
Is it a fictional character ama kuna mtu? Kuna mtu anaitwa
Yupo, Amope yupo, Amope yupo. Lakini hadithi ya siku nyingi, lakini Amope yupo.
Okay.
Yupo.
Now at this time mother yako home, alafu anakusikia kwa redio, naitwa Levis Nabiswa Wanjala.
Nabiswa Wanjala.
What is her feeling?
Ai. Unajua kitu ambacho mi hupenda haswa, kila siku nikiwa hewani lazima atanipigia simu nikishamaliza. Nikimaliza tu hivi tu pap atanipigia simu. Kwa hivyo inaonyesha nini? Inaonyesha kuwa kile ambacho alikuwa anatazamia mimi niwe, alikuwa anajua. Alikuwa anajua huyu inafaa awe mtu fulani. Kwa sababu kile kipindi ambacho nilikuwa napitia wakati huo, ndipo kwa sababu nakumbuka sana wakati huo nikiishi na nyanya yangu, alikuwa na radio fulani kubwa ya cells hizi dry cells 8. Na alikuwa pia na nyingine ambayo ilikuwa na dry cell za hizi nini 4, dry cell 4. Sasa akawa anasema hii ya 4 ni ya Levis na hii ndio yangu sasa. Sasa ile mtu angeweza guza ile yangu sasa, kwa sababu alikuwa anajua ninapenda redio.
Ah, hiyo yako sasa.
Na wakati huo kipindi hicho pia ile 8, unajua sasa zile redio kubwa kubwa zilikuwa zinamaliza ile cells haraka. Sasa mimi ndio nitachukua zile cells zimetoka kwa 8 niweke kwa hii 4 na tusikize wote pamoja. Ili mradi amesikiza matangazo yake ya vifo, taarifa, yuko sawa.
Alikuwa anaitwa Charles Omuga kabisa.
Ifuatayo ni taarifa za bas ndio huyo sasa KBC, eh?
Bas, KBC.
Charles Omuga Kabisae akitangaza matangazo maalum na matangazo ya vifo wakati huo. Lakini sasa mimi nami nilikuwa nangoja kipindi fulani kilikuwa kinafanywa kila saa 4 za usiku, saa 4 na dakika 45. Nakumbuka ningali primary, ilikuwa inaitwa Dungu la Sport wakati huo. Nisikize sport, kuna jamaa alikuwa anaitwa Peter Kimeu, akina Che David.
Namjua.
Alafu kuna wajamaa nilikuwa nawapenda sana. Maripota. Kuna ripota alikuwa anaitwa Andrew Ekoine Juma.
Andrew Koine Juma alikuwa Kitale.
Naam.
Alikuwa Kitale, namjua.
Andrew Ekoine Juma.
Namjua.
Ehe. Alafu kulikuwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa Michael Waindera, Waindera kitu kama hicho. Alikuwa anaripoti kutoka maeneo ya Fra Nakuru. Alafu kulikuwa na mwingine alikuwa anatoka pale maeneo ya Eldoret. Alikuwa anaitwa Juma. Mtu Juma pale. Kwa hivyo alikuwa anapenda wale maripota wakitoa habari za pale mashinani. Unafurahi. Alafu huyu Andrew Ekoine Juma kutoka Kitale alikuwa anaripoti hadi baadhi ya vitu kutoka ule mtaa wetu wa nini wa Matunda Moi's Bridge. Na kulikuwa na timu fulani pale ilikuwa inaitwa Kingfisher FC, kulikuwa na timu ilikuwa inaitwa Mlimani FC. Sasa ni timu zilikuwa zinafanya vizuri. Kwa hivyo nilikuwa nategea lazima nisikie Mlimani imetajwa, Kingfisher imetajwa, ilikuwa inatoka pale maeneo ya Moi's Bridge. Hizi timu zimetajwa. Alafu kuna timu pia ya Mike Agongo ilikuwa inatoka maeneo ya Nyakinywa kule. Pia nisikie imetajwa. Kwa hivyo hiyo ndio vitu nilikuwa nategea sana katika kile kipindi, na hiyo ndio nadhani ilinichochea sana wakati huo, wale wanahabari wa KBC, akina Omuga Kabisae, akina Edward Kadilo, akina Caro Robi, Ambia Hirsi wakati ule, eh? Wanahabari wa Haiba, eh?
Hata huyu jamaa alikuwa ni mtangazaji wa kitambo. Huyu jamaa alikuwa KBC akaenda kusimama MP. Anaitwa nani?
Yupi huyo?
Kuna huyu jamaa anafanya kazi kwa government. Anaitwa nani? Sasa anafanya kazi kwa government.
Aha, Boni Musambi.
Boni Musambi pia amesukuma sukuma.
Ehe.
Those wa ile generation ya kwanza, lakini pia alisukuma sukuma muda mrefu sana.
Ehe. Boni Musambi, nakumbuka Boni Musambi akifanya kile kipindi cha asubuhi cha Zinga la kulikuwa na Zinga akiwa na kuna wakati alikuwa na kina Lijodi Kokoto, wakaja wakati mwingine pia huyu Anjogu mwenye ako Radio Maisha, kukawa pia na amefanya sana na Cynthia Nyango.
Zinga la asubuhi. Zinga la asubuhi. Cynthia Nyango.
Naam, naam.
Cynthia Cynthia.
Cynthia enzi sikuwa natoka kwa radio wakati huo.
Ah, ilikuwa radio ilikuwa radio.
Cynthia Cynthia na Boni Boni.
Boni Boni.
Naam.
Ah.
Enzi hizo sasa. Kwa hivyo alafu pia babu yangu pia alikuwa akitoka, babu yangu alikuwa anakaa Nairobi. Sasa alikuwa akirudi kule nyumbani, anakuja na ile majarida, magazeti, nini. Kwa hivyo unapata fursa angalau ya kuangalia jarida, gazeti. Alafu wakati huo pia nakumbuka gazeti la Taifa Leo lilikuwa ni nzuri sana la mimi kufanyia mazoezi ya kusoma taarifa za naam, naam.
Unajua story ya Bonzo? Bonzo na Stano.
Naam, naam, naam. Bonzo na Sano wakati huo. Alafu kulikuwa pia na ilikuwa inaitwa nini? Wakati sasa Bongo Flava imetokea tokea kipindi hicho, kulikuwa na lyrics zilikuwa zinawekwa pale katika gazeti.
Nazikumbuka sana.
Naam.
Ilikuwa lyrics za any hit song, any hit song.
Kabisa, enzi hizo sasa.
Sio tu bongo peke yake.
Nakumbuka sasa hizo ndio enzi nimeanza kujua sasa kina Nameless wakati huo, akina Isa kabla wajaaga, pia Nyashinski wakati ule kama ajaja kwa mara ya pili sasa enzi hizo.
Ni Kleptomaniacs.
Hizo enzi sasa. Kwa hivyo nilikuwa natamani sana angalau pia nami niwe katika, lakini sasa naona unajua kuna kipindi ambacho ulikuwa unakuwa unadhani yule ambaye anaongea pale kwa redio labda ni kibonzo fulani tu hivi, mdoli fulani amewekwa pale kwenye redio anaongea, hadi unataka uvunje redio ujue nani anaongea humu ndani haswa. Lakini wakati nilianza kugundua kuwa ni mtu binafsi anaongea pale, unasema ah, kumbe kuna mambo.
What is your father saying up to this point? Like sasa umefika, like baba yako amewahi kukuambia nimekusikia kwenye redio?
Aha. Ai sana.
Like how does he feel? Ama ni ule mzee mwenye anaita watu mtaani, we kujeni kijana wangu anaongea.
Kwanza kabla ya hapo, wakati nilikuwa pale West, community ilikuwa ina behave very funny. Najua hiyo community yetu ni si rahisi kupata mwanahabari kule. Sasa ulikuwa unasikia kama umeenda pale kufanya kipindi pale kwenye televisheni wakati huo, unapata watu wamejaa barabarani, wanataka kujua enyewe ni ukweli, ni yeye, ni zile nguo zenye tulimuona nazo kwa televisheni, ni huyu huyu ako na zile nguo, kuamini ni yeye au la. Unaona? Na ndipo hilo liweze kufanikishwa, ni babangu ataambia kila mtu, tegeni radio fulani, TV fulani, kijana wangu yuko pale. Sasa unapata watu wametegea, watu wametegea kwenye runinga, wameangalia, wameona ndio huyu.
My son, my son.
Sasa kipindi kikisha tu pap, unawapata sasa wameenda barabarani sasa, wajua unatokea wapi sasa. Wadhibitishe zile nguo zenye alikuwa amevaa akiwa kwenye television ni zile zile zenye ako nazo, ndipo aweze kudhibitisha sasa.
Oh.
Naam.
Well, as we go towards the end,
Aha. Aha.
hii issue ya baba yako na mama yako kuishi apart,
Aha.
unafikiria imeaffect vipi maisha yako kama kijana?
Aha. Unajua jambo la kwanza, nadhani kuna kiasi cha haja, kwa sababu yale mapenzi ya mzazi wa kiume ni muhimu sana. Na haya ndio mapenzi ambayo sikuyapata haswa. Na nadhani ndio sababu at first wakati nilikuwa na ile eager ya kumjua babangu, hatukuweza kwenda sambamba kwa sababu huenda mimi sikujua ni nini anakitaka kutoka kwangu, na mimi sikujua pia ni nini nilikuwa nakitaka kutoka kwake. Kwa sababu mamangu nadhani nilimuelewa zaidi kwa sababu niliishi sana na tuseme mwanamke, niliishi naye kwa sana. Kwa sababu mimi nimelelewa na mamangu, nyanyangu, pamoja na dada zangu wanne, alafu na cousin zangu wawili, na wote ni watoto wa kike. Unaona? Sasa unapata katika ile boma ni mimi nilikuwa pale kama mtoto wa kiume pekee. Kwa hivyo unapata hata wale rafiki ambao wanakuja pale nyumbani wengi wao ni wale wa kike, kwa sababu wanakuja kutembelea madada zangu, mamangu, nyanyangu. Sasa unapata nilitagusana sana na watoto wa kike kuliko wa kiume, na pia watu wa kike zaidi kuliko watu wa kiume. Sasa ikija katika maswala ya mimi kukaa na babangu, nadhani sikuwa na ule ujuzi wa kukaa na yeye, nini anataka, nini, unaona. Sasa jambo kama hilo nadhani hatukuelewana kwa mambo mengi kwa sababu ya mambo kama hayo, kwa sababu nilielewa sana mamangu kumliko yeye. Kwa hivyo nafikiri wao kutoka pamoja iliweza kuniathiri haswa, na pia kisaikolojia pia ile kukaa ukijua kuwa babangu hakuweza kushughulika kwa ile tuseme katika safari yangu ya kukua kimaisha. Unaanza kudevelop ile negative attitude towards tuseme ili gender ya kiume, licha ya kuwa wewe ni mwanaume, lakini unaanza kudevelop your negative attitude. Kwa hivyo nafikiri pia hilo liliweza likafanya pia sikuwa na ile rapport mzuri na babangu haswa.
Inasemekana kwamba watu ambao hawajakuwa na malezi ya mtu wa baba, mtu wa kiume ama baba, wana matatizo sana in terms of kupokea command ama maagizo, especially kwa employment. Do you think that that one has affected you in any way? Ama do you think this can be one of the reasons to why haumalizi chuo?
Kwa upande mwingine sidhani kama ndio sababu, kwa sababu najua inategemea pia na malezi kwa upande wa mama, umelelewa kivipi. Kwa sababu mimi nidhamu ambayo nililelewa nayo sidhani kama ni the same same nidhamu yenye ningelelewa nikiwa na wazazi wote wawili. Kwa sababu nyanyangu alikuwa disciplinarian, Mamangu pia wakati alikuwa sasa amekuwa sasa mwanamke sasa kujielewa sasa kipindi hicho akawa pia disciplinarian pia. Kwa hivyo Nimepigwa sana kwa sababu mimi nami pia nilikuwa mtundu, kwa hivyo nilistahili kupigwa.
Kwa kupiga.
Unaona? Kwa hivyo nafikiri sidhani kama ni hilo sana vile. Si vile sidhani kama ni hilo.
Okay.
Naam, naam.
Well, as we go towards the end, unaweza kuambia nini mzazi ambaye amekataa kuhusisha mzazi mwenzake katika malezi ya mtoto? Mzazi mwenzako anataka mlee mtoto, lakini wewe unakatalia mtoto umlee peke yako. What can you tell such kind of a parent?
Si jambo zuri kwa sababu ni muhimu sana mtoto kupata malezi ya pande zote za wazazi. Iwe ni wa kiume iwe ni wa kike, inakuwa ni vyema zaidi kwa sababu huyu mtoto anakuwa akiwa na maadili yenye yanafaa. Na pia katika akili ya binadamu kuna vile vile anazidi kukua, hiyo akili inazidi kuwa hivyo. Ukilelewa na tuseme baba pekee, kuna mawazo yenye unajenga nayo mtoto na atakuwa nayo hivyo. Hadi katika kizazi chake labda inaweza msumbua kwa sababu kuna kitu ambacho alikosa maishani. Na nadhani hilo litasaidia sana wakati ambapo watoto wanalelewa with both parents, kwa sababu utabalance na mtoto atakuzwa katika misingi ya kijamii yenye inastahili.
Okay.
Naam.
Ni sawa, thank you for your time. Thank you for being our guest for today. Tumejifunza mambo kibao sana. Shortly tutaingia in another segment na pia watu wataendelea kujifunza kutokana na hii.
Naam.
Tell something to your followers. Say something to your followers ambao wamekufuata kwa other platforms.
Aha. Kwa hivyo kwa wale ambao wananifuatilia, wengi najua mnaelewa kuwa maswala mengi kwangu haswa ni pale mitandaoni. Kwa hivyo Levis Nabiswa Wanjala katika mtandao wa Facebook, mtandao wa Instagram, mtandao wa Threads pamoja na YouTube, kila mahali ni Levis Nabiswa Wanjala. Kila kitu akipata pale. Na pia si unaelewa maswala na spoti bana. Haya ndio maswala yetu sasa. Kila kitu kuhusu spoti tutagusane kule.
Okay.
Naam.
Thank you so much. Until next time. Bye bye.
You are watching Alfajiri Digital Space. Fahamu sasa.